Ana mkuki, ana mishale, ana nguo za kujikinga, angevunjika moyo. Lakini nisikie, napenda Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu hutumia kile ambacho ulicho nacho. Na ndiye anasema, nani huyu anayedharau mwanzo mdogo wa Mungu? Hata kama ni njugu karanga, biashara njugu karanga ya tomato, kazi ya EPZ, Mungu anaweza akaitumia kutekeleza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alitumia mawe Daudi aliyokuwa nayo. Daudi alikuwa anajua kurusha mawe. Mungu atatumia kile unajua kutumia katika jina la Yesu. Nisikie, Mungu atatumia kile wewe unajua kutumia katika jina la Yesu. Daudi alikuwa anajua nini? Kwa sababu analisha kondoo, anafukuza vorocha, anafukuza, kazi yake ilikuwa ni sling kule jangwani, kilikuwa ni sling. Haleluya. Kwa hivyo Mungu atatumia kile ambacho ulicho nacho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Umesikia mbena? Kile ulicho nacho leo, kile unachokifanya leo katika jina la Yesu, mwamini Mungu kwa ajili ya hicho. Mwamini Mungu kwa ajili ya hicho. Mimi niliwaambia kuhusu rafiki yangu asubuhi, niliwaambia tena, alienda kuokota takataka hizi scrap metals na plastic. Hiyo ndio kazi alienda kufanya, lakini pale Mungu akamtumia mtu akamsaidia katika jina la Yesu Kristo. Kamwambia, njoo kwa kampuni yangu, huko kuna scrap metals waste mingi, njoo uchukue, enda ukauze. Hivyo ndivyo akawa nini? Tajiri. Mungu alitumia kile alichokuwa nacho wakati huo. Mungu atatumia kile ambacho uko nacho leo katika jina la Yesu. Hata kama wewe ni bawabu, Mungu atatumia hiyo bawabu katika jina la Yesu. Mordekai aliinuka namna gani, Pastor Morris? Alikuwa anakaa katika mlango kama nani? Kama watchman. Na kwa sababu ni mlango, haleluya, akasikia watu wakisema wataua mfalme. Akasikia watu wakisema wataua nani? Mfalme. Akasikia, haleluya, na akaenda akasema, hilo lilitumika kumuinua. Nisikieni, mimi nawaambia asubuhi ya leo, Mungu ana uwezo wa kutumia kile ambacho uko nacho katika jina la Yesu Kristo. Niwaambia, Mungu anajua your physical address huko EPZ, anaweza akatumana huko katika jina la Yesu, huko kwa tomato, huko mahali ulipo, Mungu anatumia kile ambacho ulicho nacho. Haleluya. Kwa hivyo acha kuangalia una uwezo gani, una nguvu gani, una nini, una nini. Achana na hizo. Mungu anaambia Samueli, nimepata mmoja atakayetekeleza, atakayetimiza makusudi yangu yote. Mungu amekupata wewe katika jina la Yesu. Mungu amekuchagua wewe katika jina la Yesu, atakayemtumia kutimiza mapenzi yake, makusudi yake yote katika jina la Yesu Kristo. Mwamini Yehova, mwamini Yahweh, mwamini Kristo Yesu, mwamini, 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 mwamini katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea. Mtu atusomee Matendo ya Mitume 4:13 kwa sababu ya muda. Nani alikuwa anatusomea? Bena, si wewe?
Now, when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated and untrained men, they marveled, and they realized that they had been with Jesus.
Amen. Umesikia? Walio mikononi mwa nani, Pastor Morris? Mikononi mwa nani? Hata Mafarisayo wenyewe wanakiri. Wanasema lakini hawa lazima walipitia mikononi mwa Yesu. Lazima walipitia nani? Maana mimi nawaambia ukweli. Ukweli, mimi nawaambia ukweli, nipungieni mkono.